Asifiwe sana.
Amen.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu Watanzania wote kwa ujumla wake, wacheza filamu, watu wa comedy, tulikuwa na Eliudi hapa, watu wa comedy hadi wanamuziki. Tukisema tasnia tunagusa kila sehemu, tunagusa kila sekta. Kimojawapo tulichoanza kujifunza, mtu mmoja kumiliki kazi 14 kwenye tamthilia yake. Yaani wewe ndio unakuwa director, wewe ndio unakuwa cameraman, wewe ndio scriptwriter, wewe ndio mtafuta venue ya kushutia, wewe ndio location, wewe ndio, yani wewe ndio kila kitu. Na wewe ndio unapewa fedha ya kuangalia budget ya tamthilia yako. Kumuomba Mheshimiwa Rais, kipaumbele chetu cha kwanza ndugu zangu, elimu. Dr. Samia, hii balaa nyinyi, hii babu kubwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano alivyofika Korea, kama alivyosema Idrisa, kaongea na rais wa Korea na akaongea na madirekta wakubwa wa nchi ile. Tulipofika sisi hatukuwa tena na nia ya kujitambulisha kwa wale madirekta. Walitaka tueleze nini tunataka tusaidiwe na nchi ile. Sisi tukasema maisha ni connection, na Dr. Samia akatupa connection, tuitumie vizuri kwa niaba ya wote. Wale wa Korea wakasema, na nukuu, nchi ya kwanza katika Afrika kuja kufanya nayo kazi katika Afrika, na hatukuwa na mawazo ya kufanya kazi Afrika, na kwa kuwa tuna mahusiano mazuri na Tanzania, basi tunawapa kipaumbele wasanii wa Tanzania kuja kufanya nao filamu. Sisi kwetu hii ni jambo kubwa mno. Maana yake nini jambo kubwa? Tukianza kushuti na wale filamu zetu ambao tumechangia na wale kushuti, watalazimika kuzionyesha nao katika mji wao. Wakizionyesha katika mji wao kule Korea, kuna wengine watanogewa na mazingira ya nchi yetu. Tutatangaza utalii wa nchi yetu, tutatangaza utamaduni wa nchi yetu, lakini tutatangaza vipaji vya wasanii wetu wa Tanzania. Twendeni tukajenge hii kitu. Hii kitu ni ajira. Filamu ndogo watu 50, filamu kubwa watu 100, series watu 300. It's not joking. Samahani, sio jambo la kawaida hilo. Lakini jambo la zaidi ambalo nililipenda na nimalizie hapo, muda nao umetutupa mkono, ni kumshukuru Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote, kushukuru media, kumshukuru Mheshimiwa Balozi na kushukuru ndugu zetu balozi wa Korea. Kuna haja ya kujifunza na tukubali kukosolewa. Ni ukweli tunao watu wanatusaidia kutangaza vipaji vyetu TV mbalimbali, na wasanii wetu wa Tanzania nimesema wanajitahidi sana kufanya kazi zenye ubora. Juzi wakati nimerudi Korea, nilikuwa naongea na katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Utalii Dr. Abbas. Akaniambia, Steve, ni muda sasa wa wasanii kufanya filamu Serengeti, Ngorongoro huru, ili mtangaze utamaduni wenu na utalii wenu wa ndani. Sehemu yoyote yenye kiashiria cha utalii, ekta yoyote anayetaka, wizara iko tayari kumpa ruhusa akashutie. Sasa hili sio jambo dogo, nao wameshaona maono. Sasa nitayashangaa makampuni, mama kaanza, wao wanawaacha wasanii kuto kuwasapoti. Tukaenda mbali zaidi, wasanii wenyewe lazima watambue kulinda miko ya nchi yetu. Tusitumie mitandao yetu hii aiza kutukanana, kurushiana vijembe. Mimi nimeingia katika mtandao wa yule director yule. Ndo nani yule anaitwa? Licho Hao. Yeye kazi yake ni kutuma kazi zake.
Anatuma kazi kwenye mitandao, anatagi watu kwenye mitandao, anaitafuta kazi kupitia simu yake. Sisi tunautafuta umbea kupitia simu zetu. Niwaombe wasanii wa Tanzania muwe hodari kwenye kufanya kazi, msio walalamishi. Pale panapotokea tatizo kaeni chini. Muwe hodari katika kuhakikisha kazi ni ajira, sanaa ni ajira kama alivyoiona Dr. Samia Suluhu Hassan. Sanaa ndio kila kitu. Sasa hivi, zamani walikuwa wanaheshimika sana waganga wa kienyeji, lakini sasa hivi huko tulipokwenda huwezi amini. Wakorea tulipojitokeza tuna bendera zetu za Tanzania, wanatupisha njia tupite. Maana yake nini? Maana yake cha kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kujenga mahusiano mazuri na nchi mbalimbali. Unapojenga mahusiano mazuri, sio unajenga unajiwekea wewe akiba, unatutangaza na sisi wananchi wako wa Tanzania ili tupite katika njia sahihi. Nimshukuru sana Rais. Lakini nimwambie Mheshimiwa Rais, sio wote watatupenda. Wengine watatubeza, hawana lolote, wameenda kutembea, wameenda nini. Hatuwezi kupendwa Watanzania, tuko milioni 64. Lazima milioni 2 au milioni 1 watuseme, milioni 55 watusifie. Serikali ya Dr. Samia sasa inataka kusema mwisho wa kupambana mwenyewe. Kuna serikali ambayo mtashirikiana nayo tupambane wote pamoja. Kwa hiyo invest inayowekwa na Dr. Samia katika serikali yetu, lazima kwanza kila msanii apite kifua mbele akisema asante mama. Tunawaahidi kwa niaba ya wengine tutashirikiana na TV station zote kufanya vitu vizuri. Nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari. Nimshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kwa kutuona sisi tunaweza tukawafungulia milango wengine na tukaandikwa katika kalamu na wino wa dhahabu kwa ajili ya watu wengine. Sisi ni vielele tu wa kwanza, lakini watakaonufaika na mradi huu ni vizazi vyetu vya kesho na kesho kutwa.